Kitu kikubwa ambacho ningependa kuwasihi Wanaipinda, Wanakyela, tushikamane ili kuleta mafanikio ndani ya Kyela. Katika kitu ambacho mimi nilikuwa nikikifikiria kwamba nikipata nafasi ya kuwa mbunge au kutia nia ya ubunge wa jimbo la Kyela ni kuleta mafanikio kwanza kwa vijana, lakini pia kuondoa shida za mmoja mmoja majumbani kwetu. Lakini kikubwa zaidi kwenye swala la afya, kwenye masuala ya bima za afya, nilikuwa nikifikiria kwamba kama nitapewa jukumu la kupeperusha bendera na kusimamia ilani ya chama cha CCM, nitaweza kuhangaika, aidha nitumie fedha zangu za mfukoni au niwaombe wadau ambao ni ndugu zangu, marafiki zangu, ndugu zangu wa Dar es Salaam, wengine wako Marekani, wako wapi, wadau wa maendeleo kwa ajili ya kuleta maendeleo Kyela. Na kuto kuchaguliwa hakutonifanya niache kusimama na kuleta mafanikio na kufurahi na nyinyi. Nitasimama na nitaungana na nitasimama na mtu yoyote ambaye atapitishwa na Chama cha Mapinduzi bila kinyongo, bila majivuno, bila kujisikia, kwa sababu mimi nimekuja leo sio tu kama mtiania, nimekuja kama mtoto wenu ambaye nyinyi mmenilea. Wengi wenu mliopo hapa mmeniona nikikua, nikishinda pale, nikishinda hapa, pote mimi ni nyumbani. Nimekuja leo, nimepata shida sana njiani mpaka nikafika, gari moja kama hii imeharibika, imeiacha. Hii yote ni kwa sababu ya upendo nilionao juu yenu. Wengi wangekosa nafasi kama niliyokosa mimi, wasingerudi nyumbani kuja kuzungumza na nyinyi. Lakini mimi nimeona nije kwa sababu asiyeweza kushukuru kidogo aweza akashukuru kikubwa akipewa. Ukiachana na hayo, nitasimama na rais wangu, mwenyekiti wa chama changu cha Mapinduzi, Samia Hassan Suluhu. Nitamwombea kula kwa Wanakyela kwa sababu kuna mambo mengi kayafanya. Kwa mfano kama ile shule ya Mbeya Girls High School ambayo iko hapo barabarani, dada zetu wanasoma. Mimi nilisapoti kwa kupeleka pale TV kipindi ambacho sina hata mawazo ya kugombea kuwa mwenyekiti, kuwa mgombea wa Kyela wa ubunge. Sio kama tunaelewana Wanakyela? Ehe, kwa hiyo mimi binafsi nitasupport chama, nitamsupport rais wangu, nitasapoti yoyote bila kinyongo, kwa sababu kama yule atakayepita ataweza kusimamia vile vitu ambavyo mimi nilidhani nitavifanya, mkinipa nafasi, basi sintakuwa na shida wala mashaka ya kumsupport.